Kwenye msamaha. Sema amen.
Let me give this caution to forgiveness.
Kuna mambo unatakiwa Mungu akupe neema.
There are things you need God to give you grace.
Sema msamaha.
Say forgiveness.
Kwa mfano, mtu anakuchana na kisu,
For instance, somebody is piercing you with a knife,
alafu anaomba msamaha, unamsamehe.
and then he asks for forgiveness, you forgive.
Unakaa naye karibu tena, anakuchana na kisu, unaomba msamaha, unamsamehe.
And you stay close, then he pierces you with a knife. He asks for forgiveness, you forgive.
Mpaka mara ngapi au mara saba?
Until how many times or 7 times?
Haina maana usimsamehe, unamsamehe, lakini ukiona kichwa chake ni kichaa huyu, siku moja ataniua huyu, unamsamehe, unakaa mbali.
It doesn't mean that you should not forgive. You forgive. But you see that his mind or her mind is crazy, and one day he will kill me. You forgive and you stay aside.
Sio kwamba umemchukia, umemsamehe ili usimtie majaribuni kukuchana kila siku.
It's not that you hate him, you have forgiven him. So that you may not put him into jeopardy to
Unakaa mbali. Hulazimishi kuwa rafiki wa kila mtu.
you stay aside. You are not forced to be a friend of everybody.
Unalazimishwa kuwa na amani na watu wote.
You are forced to have peace with all people.
Unalazimika kuwa na amani na watu wote, lakini sio rafiki na kila mtu.
You are needed to have peace of everybody, but not to be a friend to everybody.
Maana wengine watatumia hiyo neno kwa sababu umesikia mtumishi amesema nisamehe, nisamehe, tuendelee na urafiki.
You heard it's not necessarily you continue with friendship.
Sio lazima muendelee na urafiki. Waweza kumsaidia na kumpa mema na kumtendea mema hata akiwa huko.
You might even do good while they are there.
Mnaelewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying? You understand more?
Maandiko yanasema ndugu yako akikosea muonye, akitubu msamehe, akikosea mara saba msamehe.
The scriptures are saying, if your brother wronged you, and when they repent, forgive them. If he does it 7 times, forgive.
Na maandiko yanasema sehemu nyingine, akikukosea kaa naye, akikuelewa na akakubali umsamehe, na umempata ndugu yako.
And the scriptures are saying, in other places, if he does it wrong, if they understand you and accept to forgive, and you have got your brother. If they don't understand, call 2 people.
Asipokuelewa waite watu wawili, akikataa waite watu saba, akikataa liambie kanisa.
If he refuses, call 7 people. If he refuses, tell the church.
Sio wewe umekataa, ni yeye amekataa.
It's not you who have refused. It's him or her have refused.
Sasa haina maana umchukie, pende, lakini lazima hekima ya Mungu iwe juu yako.
Now, it doesn't mean that you hate them. Love them. But the wisdom of God has to be upon you.
Biblia imetoa maamuzi kwamba na awe kwako kama mtu mwingine,
And may they be to you as anybody else.
sio umchukie, na awe kama watu wengine.
It doesn't mean that you hate them.
Kama alikuwa rafiki, basi awe kama wengine ambao sio marafiki,
May him be like any other. But if he was a friend, but let them be like other people who are not friends.
lakini mna amani.
But you have peace.